Asante sana wanaukuu wa Mwafrika. Basi ina historia ya dunia, lakini katika historia itakumbukwa kwamba Fidel Castro alikuwa ni mmoja wa kiongozi maarufu sana duniani, na Fidel Castro anatambulika na kusifika na wengi katika harakati zake za ukombozi ama katika siasa zake za kijamaa, na mtu pekee ambaye aliyesimamisha Cuba ikawa Cuba hii mnayoiona leo. Na itakumbukwa kwamba Fidel Castro huyu huyu alikuwa ni mmoja ya kiongozi maarufu sana, rafiki mkubwa wa Urusi. Alikuwa ni rafiki mkubwa wa Urusi tangu enzi za kina Joseph Stalin, baadaye kabisa enzi za kina Michael Gorbachev, baadaye kabisa hapo mwanzo enzi za kina Nikita Khrushchev, lakini pia baadaye kabisa hata utawala wa jasusi huyu mtata na mbabe wa kivita huko Ulaya Mashariki, Vladimir Putin. Basi uhusiano wa Urusi na Cuba umekuwa ni urafiki wa kudumu, ni urafiki wa muda mrefu sana tangu mwaka 1950 mpaka mwaka 1957. Fidel Castro anakumbukwa kwa mengi sana. Itakumbuka Fidel Castro huyu huyu mtata huyu wa zamani ndio aliyechangia pakubwa na kusaidia pakubwa mataifa ya Afrika basi kupata uhuru wao. Fidel Castro alisaidia viongozi wengi wa Afrika ili wajitambue miaka hiyo. Na itakumbuka pia familia ya Fidel Castro, yeye mwenyewe Fidel Castro, Raul Castro, Cristina Castro na wengine wengi ambao walikuwa kipindi hicho walisaidia pakubwa, walijitolea kwa hali na mali kusaidia basi mataifa ya Afrika ili yapate uhuru wao, au mataifa ya Afrika basi yaweze kujitambua kwa nyakati hizo. Kwa ni wazi kwamba Fidel Castro atakumbukwa daima, atakumbukwa milele, na alikuwa rafiki mkubwa sana wa Robert Constantino Matibili Mugabe, kwa rafiki mkubwa sana wa taifa la Mozambique Samora Moses Machel. Alikuwa rafiki mkubwa sana pia wa taifa la Angola wakina Agostinho Neto na baadaye Eduardo Dos Santos marehemu kwa sasa aliaga dunia mapema sana mwaka huu mwaka 2022. Kwa rafiki mkubwa sana Fidel Castro wa viongozi kama kina Thomas Norris, Doris Sankara, rafiki mkubwa sana wakina Kwame Osagyefo Nkrumah kutoka Ghana, rafiki mkubwa sana kwa viongozi wengi Afrika ama ulimwenguni. Lakini sana sana uhusiano wa Fidel Castro na Urusi ulikuwa ni uhusiano wa kudumu, ni uhusiano wa kidugu. Sasa kubwa kuliko ni kwamba leo hii mnamo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2022, basi ni wazi kwamba Fidel Castro amejengewa sanamu, sanamu kubwa sana la Fidel Castro limezinduliwa huko nchini Moscow. Sanamu kubwa sana la Fidel Castro. Sanamu limejengwa sababu tu udugu wa karibu, udugu na urafiki uliopo kati ya Cuba na Urusi. Wamekuwa marafiki wa muda mrefu sana. Sio rafiki wa mashaka mashaka, sio rafiki wa kitapeli tapeli. Basi Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ambaye amewafundisha adabu wazungu, ametunyoshea wazungu, ambaye amekata utepe wa ujinga wa unafiki ambao umekuwa kwa kipindi kirefu kati ya mataifa ya Magharibi na ulimwengu kwa ujumla. Basi Vladimir Putin alikuwepo Moscow kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa sanamu kubwa la Fidel Castro, rais ambaye aliongoza Cuba kwa muda mrefu zaidi, na huenda ni mmoja wa marais ambao alikaa madaraka, ameongoza Cuba kipindi cha miaka isiyopungua 49. Castro ameongoza Cuba kwa kipindi cha miaka isiyopungua 49 mpaka pale mauti ulipomkuta akiwa na umri wa miaka isiyopungua 90. Castro ambao alikuwa ni mtu mwenye misimamo mikali, mwana mapinduzi, mjamaa aliyeheshimika na kutukuka, aliyesimamia misimamo yake kwa kipindi chake chote cha uongozi wake. Cuba haikuwahi kuwa na mahusiano mazuri basi na taifa la Marekani, na mpaka leo hii Marekani na Cuba hawana mataifa mazuri. Na kwa kipindi cha miaka 60 Cuba wamekuwa chini ya vikwazo kutoka kwa manyang'au ama kwa manyangu Marekani. Miaka 60, imagine, taifa inawekewa vikwazo miaka 60 ni miaka mingi sana. Kwa Fidel Castro amejengewa sanamu lake huko nchini Moscow, na mtaalamu Vladimir Putin basi alihudhuria.
katika uzinduzi wa sanamu la Fidel Castro. Basi viva Vladimir Putin, basi viva Fidel Castro, aishi Vladimir Putin na aishi pia Fidel Castro. Basi huku wanazengo wanakukumbuka mpaka wanakujengea masanamu makubwa. Hiyo ndo kubwa kuliko. Lakini nyingine zaidi ni Ufaransa ambaye anapiga kelele. Emmanuel Macron anapiga kelele, anapiga ukunga, analalamika ya kwamba eti Urusi anamfanyia figisu bana Afrika. Ufaransa analalamika. Emmanuel Macron ambaye juzi kati hapa amechapa makofi kwa mara nyingine tena, analalamika kwamba eti Urusi anamfanyia figisu Ufaransa barani Afrika. Alisahau kwamba vita vya Urusi haviishi tu nchini Ukraine, vita vya Urusi haviishi tu barani Ulaya, vinapiga mpaka kwenye unyayo. Na itakumbuka pia Ufaransa nani Urusi amedumisha ushawishi wa Urusi Afrika umekuwa mkubwa sana huko nchini Mozambiki, huko nchini Afrika ya Kati, huko nchini Mali, huko nchini Liberia, huko nchini Algeria. Ushawishi wa Urusi umekuwa mkubwa sana barani Afrika, na ndio maana tumeshuhudia mapinduzi mengi sana Afrika yakitokea. Waafrika wengi magharibi wamechoka, Waafrika magharibi wamechoka na utawala na utapeli wa Ufaransa wa muda mrefu nchini magharibi. Utakumbuka wazi kama wanazengwa kwamba kuna mataifa zaidi ya 14 barani Afrika ambao mpaka hivi ninavyoongea hawana benki kuu. Mataifa zaidi ya 14 Afrika hawana benki kuu. Wanahifadhiwa pesa zao, pesa za mataifa hayo zinahifadhiwa nchini Ufaransa. Sasa hivi umefika mwisho wa Ufaransa barani Afrika, na ndio maana mataifa mengi sana yamechoshwa na yameanza kwenda kinyume na Ufaransa. Basi Macron amelalamika kwamba Urusi anamhujumu Ufaransa barani Afrika, na tumeshuhudia pia baadhi ya mataifa ya Afrika yameanza kuleta shida ya kwamba hawataki uhusiano wowote ule na Ufaransa, na wanasema kwamba Ufaransa huyu, na ni wazi kwamba siku zote jambazi akiwa na uwawa, jambazi akiwa na uwawa huwa analia sana. Jambazi akiwa anauawa, zikifika zile za mwizi ambazo za mwizi ni 40, basi jambazi akiwa anauawa huwa analia sana. Na viongozi ambao ni watata, viongozi ambao ni wababe, wasiginaji wakubwa wa wananchi wao, ikifika mwisho huwa wanalalamika sana. Ufaransa huyu ameshiriki katika mapinduzi mengi sana Afrika. Ufaransa huyu ameshiriki katika mauaji mengi sana Afrika na dunia kwa ujumla. Ufaransa huyu utakumbuka alikuwepo Libya Mfaransa. Kipindi anamuondoa Colonel Muammar Gaddafi nchini Libya, Ufaransa alikuwepo. Ufaransa huyu kumbuka pia alikuwepo nchini Iraq kipindi wanamuondoa Saddam Hussein, Ufaransa huyu alikuwepo. Ufaransa huyu pia kumbuka alikuwepo nchini Syria kipindi cha harakati cha kampeni za He Must Go, He Must Go cha kumuondoa Ali Assad japo alifeli, Mfaransa alikuwepo. Mfaransa huyu utakumbuka pia yupo nchini Israel kipindi taifa la Israeli linaanzishwa, Mfaransa alikuwepo. Mfaransa huyu pia ikumbukwe pia alikuwa yupo pia nchini Ukraine, yupo akimsupport Ukraine kwa hali na mali. Sasa hivi analalamika ya kwamba Urusi anamzibia riziki barani Afrika. Nisema mwanzo kwamba kila goti litapigwa, kila goti litapigwa. Na Mfaransa huyu pia ikumbuka anajengwa kwamba katika vita vya Kosovo kule Mfaransa alikuwepo. Mfaransa huyu katika migogoro ambayo inaendelea hapo Rwanda 1994 Mfaransa alikuwepo. Mfaransa huyu katika migogoro ya Kongo, migogoro ya Kongo isiyokwisha, Mfaransa huyu alikuwepo. Katika migogoro mingi sana duniani Mfaransa alishiriki. Kwenye vita vya kwanza vya dunia Mfaransa alishiriki. Kwenye vita vya pili vya dunia Mfaransa alishiriki. Kwenye vita vingi Mfaransa yupo. Sasa imefika wakati zama zimeisha. Wanasema kwamba Roma haikujengwa kwa siku moja. Roma haikujengwa kwa siku moja. Na Roma vile vile pia basi haikuanguka kwa siku moja. Zama zimekwisha. Mfaransa analalamika, Mfaransa anatapatapa kama mfamaji eti kwamba Urusi anamzibia riziki ban Afrika. Haisa kwamba vile haisa kwamba Urusi ni dude likubwa. Urusi ni dubwana likubwa. Wanazengo, nikiwa naongea haya basi niendelee kuwakumbusha kwamba kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika Kipo sokoni. Na kitabu chenu pia kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani pia kipo sokoni. Na kitabu kingine pia cha Najuta Kwenda Chuo Kikuu basi pia kipo sokoni. Kwa hiyo wanaweza ni wazi kwamba Mfaransa ana mbwela mbwela, lakini pia Umoja wa Ulaya umesema kwamba umetenga tayari dola bilioni 2.8 kwa ajili ya kumsupport Ukraine ifikapo mwaka 2023 na 2024. Umoja wa Ulaya bado wanaendelea kusupporti na kumfadhili Ukraine, lakini pia vile vile bado mambo ni magumu huko nchini Urusi, na Urusi amekuja na drones mpya. Urusi amekuja na drones mpya, drones ambazo ni hatari zaidi, drones ambazo zinakwenda kubadilisha upepo wa vita vya Ukraine. Na vile vile wazi kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache. Niwashukuru sana wanazengo, asanteni sana, ya kuku ni mengi.